Uko jukwani unacheza na watu, alafu akapiga ngoma ya Zuchu ukashuka, wakasema wewe umeshuka kwa sababu ya ngoma ya Zuchu ilipigwa. Ni kweli?
No, hapana. Hapana, yeah, I don't know why wamechukulia hivyo, lakini mimi nilikuwa kwenye performance ambayo ilikuwa inahitaji kuperform 3 minutes only, lakini tukacheza nyimbo tatu. Sasa pale mimi nilikuwa najiandaa kwenda na ile vibe ya DJ aliyokuwepo na akachange nyimbo pale pale, so sometimes inabidi unajiandaa ni nyimbo gani unacheza.
So ikawa kama sign ya kushuka.
Yeah, no, haikuwa sign ya kushuka, but for me nilikuwa naendelea na ile nyimbo and then naanza tu akabadilisha. Kwa hiyo ikasema okay, let's call it a day, nishuke tu nimalize, lakini haikuwa anything.
Ulipoona comments ulijisikiaje?
Of course nijisikia vibaya kwa sababu watu wana try to pinch hii narrative kwamba nina ugomvi na Zuchu ama tumegombana ama kuna mabifu ambayo yanaendelea and it's not true. Hata kama kuna kitu kilitokea imeisha, mimi SIMCHUKII wala I don't have anything, naendelea na maisha yangu. If I want to dance nyimbo zake nitacheza, but of course dancing ni kazi yangu, not every time I have to dance someone.